Ndugu waandishi wa habari, nimewaita kuelekea mwisho wa mwaka huu kwa kuna mambo mengi, na kubwa kwa upande wetu kama polisi ni mambo ya kiuhalifu. Dodoma kama makao makuu ya nchi tumejipanga kuhakikisha kwamba kuelekea mwisho wa mwaka, mwaka unakwisha vizuri na tunaanza mwaka vizuri. Kwa hiyo nimekuja kuwaita hapa kuwafahamisha kwamba wananchi wote katika jiji la Dodoma na makao makuu ya nchi wakae mkao wa kutafuta chochote kwa ajili ya familia zao na maisha yao katika hali ya usalama. Katika kufanya operation mbalimbali zinazoendelea hapa mkoani Dodoma, tumekamata matapeli. Hawa matapeli wamekuwa wakijihusisha kufanya utapeli wa vitu mbalimbali katika makao yetu ya nchi. Kwa mfano, tumekamata mtu mmoja Razidi Hassani Katundu, huyu ni miaka 29, anajifanya mfanyabiashara na mkazi wa Yombo Buza, Dar es Salaam. Huyu amekamatwa akiwa na mtu mwingine ambaye anaitwa Simon Saulo Ngatunga, miaka 38, afisa biashara TAMISEMI. Kwa jinsi hiyo, afisa biashara TAMISEMI huyu alikuwa ni mtumishi wa serikali na alikuwa amepanga, alikuwa kama mkurugenzi wa utumishi. Aliwahi kukaa huko Sikonge. Alikuwa Sikonge na alikuwa ni mtumishi wa serikali mpaka sasa anaendelea kuwa mtumishi wa serikali. Huyu Razidi ambaye ni Hasani Katundu alikuwa akijifanya ni afisa usalama wa taifa na alikuwa akimtafutia nafasi idara ya elimu. Kwa hiyo alikuwa anakwenda kwa afisa mkurugenzi wa utumishi TAMISEMI ili aweze kumpangia wizara ya idara ya elimu ambayo wanatoka toka kidogo nje ya mkoa. Sasa huyu amekuwa kitapeli akijifanya afisa usalama wa taifa, ametokea Dar es Salaam na kujipitisha kwenye korido za mkurugenzi wa utumishi TAMISEMI, na sasa tumemtia mbaroni. Lakini pia huyu ambaye alikuwa ni mtumishi wa TAMISEMI ambaye naye alikuwa anafanyia mipango kutafutiwa nafasi ya kazi baada ya kuondolewa ukurugenzi huko Sikonge, naye alikuwa akitumia huyu huyu tapeli. Kwa hiyo wote wamekamatwa na wanaendelea kuhojiwa. Tukio la pili, tumemkamata mtu mmoja Yona Julius, miaka 32, mkazi wa Dar es Salaam, naye huyu ni tapeli pia. Huyu ametapeli, ana kampuni moja inajulikana kwa jina la VGKP. Hii ni kampuni inayoshughulika na kupima na kuuza viwanja. Huyu ametapeli maeneo mbalimbali kwa watu mbalimbali kwa kusema anapima viwanja na kuviuza, na amechukua hela zaidi ya mara mbili. Wanamdai, anadaiwa na zaidi ya watu wengi Dar es Salaam, Arusha na Dodoma pia. Huyu alikuwa akidai anauza, anapima na kuuza viwanja, akishapokea pesa anatokomea. Tumemkamata akiwa na mkewe na sasa atasafisha kwenda Dar es Salaam ambako anatafutwa, na tayari tumeshapata watu wanaolalamika kuhusiana na viwanja, na wengi wa viwanja wamekuwa wakimsubiri wakimsumbua sana waziri wa ardhi, Mheshimiwa Lukuvi. Wamekuwa wakimsumbua kwa sababu amekuwa amekileta migogoro kwenye Wizara ya Ardhi kuhusiana na utapeli wake. Lakini tukio la tatu, tumejikamata mtu mwingine anaitwa Salim Pwao, miaka 31. Huyu ni mkazi wa Tabata Shule, Dar es Salaam. Huyu amekuwa akijifanya ni afisa wa PSSSF. Huyu anajidai anashughulikia mafao ya wastaafu na amekuwa akiwalaghai kama mafaili yao yako mezani, wamletee pesa ili aweze kuharakishia mafao yao yaweze kutoka haraka. Huyu naye tumemkamata na tunaendelea naye na tunakazamia kumchukua afikishwe mahakamani mara baada ya upelelezi kukamilika. Ndugu zangu, hivi ni vituko vya matapeli kuelekea mwisho wa mwaka na kuelekea mwanzo wa mwaka. Tunasema sisi msako Dodoma unaendelea na tutoe tahadhari wale matapeli wote wanaokuja Dodoma wakifikiri wao wanaweza kupata fursa, fursa pekee watakayoipata ni kwenda gerezani. Kwa hiyo tunatahadharisha, wakija hapa watakamatwa, watafute sehemu na kazi za kufanya baada ya kuja kutapeli Dodoma. Hatuna nafasi ya utapeli, mtu kujifanya afisa biashara au afisa akajifanya ni afisa usalama wa taifa, akajifanya anashughulikia mafao, akajifanya anauza viwanja, hapa nafasi haipo. Kwa hiyo wameshakamatwa na wapelekwa mahakamani muda wote. Kwa hiyo jingine Tunaendelea na kutahadharisha kuelekea mwisho wa mwaka. Tunawaomba madereva wanaoendesha vyombo vya moto wazingatie sheria za usalama barabarani, wajiepushe mwendo kasi wawapo barabarani na kusababisha ajali ambazo sio lazima. Lakini pia tunataka madereva wawe na chukue na tahadhari kwa watumiaji wengine barabara, vivuko vya miguu, waenda kwa miguu wachukue tahadhari. Lakini pia wenye mabasi tunawataka wasipandishe nauli kiholela. Kuelekea mwisho wa mwaka huwa wanapandisha nauli kiholela kutokana na wingi wa watu wanaosafiri. Kwa hiyo nayo tunachukua tahadhari, watakapofanya hivyo wanafanya kazi kwa hasara yao hiyo. Lakini pia tunadhalisha magari mabovu. Magari mabovu yasiruhusiwe kuingia barabarani, hatutaruhusu. Sasa hivi tunaendelea na misako kuanzia vibaka, lakini pia tunaendelea na kwenye magari barabarani. Ukitoka mikoa mingine ukiingia Dodoma ujue unakumbana mkono kwa kukamatwa barabarani. Pia tunasema tunawaambia wananchi waendelee kufanya kazi zao vizuri, wakijua kwamba jeshi lao liko nyuma yao likifanya kazi, na watafute zile riziki zao kwa njia ambazo ni halali, wale ambao wanafanya kazi zao halali. Wale wahalifu wanaokuja kufanya kazi za uhalifu hapa Dodoma pia hatuna nafasi. Kwa hiyo nyinyi kama waandishi wa habari tusaidieni kupeleka habari kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanasherehekea kwa amani na utulivu, lakini pia jeshi la polisi linaendelea kufanya operation maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba watu wanasherehekea kwa amani na utulivu.